Meli TV Updates.
Kuelekea michuano ya bandari, Shimiwi na Shimuta, wachezaji wa taasisi chini ya Wizara ya Uchukuzi walioko kanda ya Ziwa watema cheche zao kuelekea mashindano hayo.
Kinachofanyika hapa ni maandalizi ya michuano mikubwa kabisa ya michezo ambayo inaenda kwa jina la Inter Ports. Inter Ports pamoja na Shimiwi, at the same time tuna Shimuta. Kwa hiyo ukituona hapa zipo taasisi kama tano hivi zinazounda wizara nzima ya uchukuzi, ambapo tuna kama sisi wenyewe MSSL, tunao wenzetu wa TPA, tunao wenzetu wa Air Tanzania, TASAC pamoja na TRC. Wote tukiwa tunajiandaa kuelekea kwenye hiyo michuano. Lakini michuano mikubwa ambayo imetuweka kwa ukaribu zaidi, ambayo iko karibu kuanzia tarehe 26 hapo ni Inter Ports.
Hebu tuambie ushirikiano ukoje?
Uongozi, tukianza uongozi wa taasisi kwa ujumla, kwa kweli tunaushukuru sana na tunaupongeza. Unaweza ukaona kwa maana ya ruhusa, wameruhusu wafanyakazi wengi baada ya muda wa kazi wote wako hapa. Unajua michezo ni afya, urafiki, connection.
Nini tutarajie?
Ushindi, ushindi bro. Tumeanza maandalizi tangia mwezi wa 6.
Na pengine labda michezo ambayo mnatarajia kushiriki ni michezo ipi na ipi?
Tuna michezo ya aina mbili. Tuna michezo ya akili kwamba kwa maana ya mind game, alafu tuna michezo ya nguvu kwa maana ya physical games. Kwenye mind game tunayo michezo ya karata, drafti, bao pamoja na darts, kurusha vishale. Lakini kwenye upande wa fatiki sasa hizi manguvu nguvu tunaanza football, tunayo netball, tunayo basketball pamoja na kuvuta kamba.
Ezekiel Manyiga, natokea Air Tanzania. Michezo ni afya, lakini pia michezo inajenga udugu na umoja.
Ernest Kijika, mimi natoka Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Niko hapa kama mwalimu msaidizi.
Vipi hali ya fiziki kwa maana ya uwezo wa wachezaji wakoje?
Kuna baadhi ya wachezaji kama watano hivi wa Marini ni wachezaji ambao walicheza mpira. Nimejaribu kuwa train kwa muda mfupi sana, wako vizuri. Shida ni kwamba hivi leo utamkuta yupo, kesho amesafiri, kwa hiyo ndio inacholeta changamoto.
Kwa majina naitwa Mwasiti Asumani Lamba, niko TRC.
Unashiriki katika mchezo gani hapa?
Nashiriki katika baiskeli pia na netball. Kiukweli tunaendelea vizuri, mazoezi yanaendelea kama kawaida, tunamshukuru Mungu, tunazidi kuimarisha afya.
Kwa majina naitwa Tausi Saidi Mgongola, ni mfanyakazi wa MSSL. Kama nitapata nafasi ya kushiriki, tuko vizuri, tunajiandaa kwa mapambano.
Hivi karibuni kuna kura zilipigwa pigwa na ulishinda wewe. Ulikuwa katika nafasi gani? Ulikuwa unagombea katika nafasi gani ya kimichezo?
Okay, nilikuwa nagombea katika Wizara ya Uchukuzi nafasi ya ujumbe viti maalum wanawake.
Aha. Na hapa unashiriki katika mchezo gani?
Hapa nashiriki kwenye riadha.
Aha. Uko fiti?
Niko vizuri sana.
Hebu niambie, ukipata nafasi ya kushiriki, salamu zako ni zipi kwa wale washindani wako?
Wakae tayari kwa kweli, tuko vizuri na tumejipanga vyema.
Kaka salama lakini.
Kwema.
Mambo vipi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ernest Joseph James, maarufu naitwa Oluoch. Ni mchezaji wa mamlaka ya bandari ya Mwanza na ni kapteni wa timu ya bandari za Ziwa Victoria. Hakuna hawezee kuishi kwenye mnara ulio mrefu asiwe katika hatari. Wote waliokwisha kutanguliwa kushika nafasi ya kwanza kuchukua makombe sasa wajipange, ni zamu yetu sasa.
Mimi naitwa Aaron Sita, ni mfanyakazi kwenye shirika la reli Tanzania. Mchanganyiko huu tunauona sisi ni mzuri sana.
Majina naitwa Mwanaisha Hamisi. Ni vizuri kwa sababu mazoezi ni afya.
Salamu zako ni zipi huko pengine kama utapata nafasi ya kushiriki?
Nitawakilisha vizuri kwenye riadha.
Yes, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fazila Hamidu, natokea Marine Services Company Limited. Mi hapa nipo kwa ajili ya kujiandaa na uvutaji wa kamba. Tupo tayari kwa ajili ya kupambana na kuleta ushindi.
Mimi naitwa Emmanuel Paulo Mangola, ni kocha mkuu wa mamlaka ya bandari TPA Mwanza.
Hebu niambie hali ya wachezaji ikoje pengine, na mnafundisha wote wakiwepo wachezaji wa mamlaka ya bandari lakini na taasisi nyingine, unaonaje hali ikoje?
Hali sio mbaya, ila kutokana tu na majukumu ya kikazi watu wanachelewa kufika uwanjani na wengine hawaji kabisa.
Mashindano yatakayotangulia ni mashindano ya michezo ya bandari kwa maana ya Interport ambayo yatafanyika mkoani Morogoro kuanzia Septemba 26 mwaka huu. Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.